Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Tarehe moja tu alizurika hapa.
Sikiliza maoni ya wananchi.
Hujaonekana. Tarehe 2 watu wamepigwa, hujaonekana. Jana watu wameguswa, umefika hapa.
Na leo
Umetia timu, bado tunakuheshimu. Wacha kutupa amri kila wakati bana.
Basi tulieni.
watu
Tulie.
Wacha kutoa hapa ati
Tarehe 15 Ijumaa.
wamepigwa
Polisi Monduli hamwakamati watu wa upande ule hata kama wamepiga, kwa sababu mbona wako huru mpaka sasa hivi hawachukuliwa hatua na wanatupiga kila siku. Na wewe ni mkuu wa wilaya unanyamazia nini?
Kama anapata mamluki kwa ajili ya ardhi, wana maumivu ya kurudisha hela kwa wenyewe.
Hatutaki ardhi ya kwetu iuzwe, wala serikali hatuna imani na mwenyekiti wa kijiji
Haiuzwi.
Tunatulia kwa siku ya leo, lakini siku hiyo kama hajaonekana lazima kazi hii haendelee tu kama kawaida.
wala mwenyekiti wa chama wote, na ofisi tumefunga na hatufungui, hatufungui mpaka kinuke.
Hii kama inavyoonekana ni kiboko ya mifupa. Tunaelekea kwenye msimu wa Christmas na mwaka mpya. Wale mnaoenda kukutana na mama zenu, baba zenu, wazazi wenu, walezi wenu, wajomba zenu, mashangazi zenu, ndugu zenu wowote ambao wanaumwa mifupa walioko kule vijijini. Ukimpelekea hii kopo moja ya hii dawa ni kama umempelekea gari. Yaani kama umempelekea zawadi ya gari. Kwa sababu gari anatembea ameketi. Lakini hii kama alikuwa hawezi kutembea, anaumwa magoti, hawezi kuchuchumaa, akinyoosha magoti, magoti yake anapiga kelele kaka kaka kaka, yaani unakuwa umemtibu na ile ni gari kwa sababu atatembea bila kushikilia tena fimbo, atatembea bila kuchechemea na atachuchumaa kama alikuwa chuchumai. Kwa hiyo hii ukimpelekea ni kama umempelekea gari. Kiboko ya mifupa ndiyo jawabu la mifupa yako, kiuno chako, magoti yako, pingili zako, shingo, mabega, viwiko vya mikono, kiboko yake hii hapa.
Tumewasikilizeni. Sasa tutawasubiri nyie.
Tusikiliza, Utaona mtu yoyote.
Nyie sasa ndio mtasababisha jambo lifanyike. Nyie.
Nachosema hivi, hautaona mtu yoyote hapa atakayekuja hapa.
Msipo
Na hatuna imani na mpima ardhi, hatuna imani.
Ijumaa.
Hakuna atakaye
Hatuna imani na mpima ardhi ya wilaya. Hatuna kabisa imani naye.
kuanzia leo.
Nimeshaelekeza, nimeshamwelekeza OCD.
Ngoja, ngoja. Inatakiwa amri utakayotoa hapa ndio utoe kule, sio huku penye amani una uwezo wa kutoa amri, lakini kule kwenye vurugu una uwezo.
Nisikilize nikwambie, anayekuambia serikali inashindwa kutoa maelekezo ni nani? Nimesema hivi, pale pale sasa
Kila
Afisa tawala, afisa tawala.
hivi hakuna mtu yoyote.
Ngoja basi rafiki yangu. Acha kutoa amri kila saa ati. Ngoja fanya hivi. Tarehe moja tu alizurika hapa.
sikiliza maoni ya wananchi.
Hujaonekana. Tarehe 2 watu wamepigwa, hujaonekana. Jana watu wameguswa, umefika hapa.
Na leo
Umetia timu, bado tunakuheshimu. Wacha kutupa amri kila wakati bana.
Basi tulieni.
watu
Tulie.
Wacha kutoa hapa ati nini?
Tarehe 15 Ijumaa ni siku 4 tunakuja kumaliza hilo tatizo.
wamepigwa asubuhi. Sasa inakuwa tu
Full stop.
Tatizo lako ni mko upande mmoja.
mnasimamisha, lakini mnasubisha ugomvi.
Nani amekwambia niko we unaweza kuthibitisha?
Ngoja, naomba nielewe. Tatizo lako ni kuelewesha, ujue kabisa. Tatizo lako mna upande mnaibenzi.
Kwa nani?
Tarehe 2 watu wameuliwa hapo upande huu wanaonyima hadi zisilike.
Wameuliwa kina nani?
Ngoja basi, nisikilize Kiswahili.
Na kweli
Wanapigwa
Wamepigwa.
tumekuja hapa kwa
Bahati nzuri niko hapa nimepigwa, hamjaonekana hapa.
polisi.
Leo jana watu wamepigwa.
OCD.
Hakuna mtu aliyekuja,
nani?
OCD.
Sisi tumekuja yani watu wa amani
hakuna mtu aliyepigwa.
Sawa,
wakipigwa.
afisa amefika hapa siku hiyo ya tarehe 1.
Afsari.
Alafu kingine,
Mmemsimamisha, akatoa watu apige biko na akatoa na GPS.
Nani huyo?
Sasa wilaya.
Sasa mimi nausikiaje hapo?
Ngoja basi nikwambie kitu. Ulikuwa hapo siku tunaongea na DC, wewe upo, afisa si upo? Sawa eh? Mmejua.
Tulielewana?
Ngoja basi mheshimiwa.
Tulielewana? Twende taratibu, tulielewana siku hiyo?
Naomba ili uelewe. Mkuu wa wilaya amekuja hapa, uko wewe. Yuko afisa. Sawa eh? Maelekezo DC ametoa, amesema nakubali jembe inaizuia maboma na mashamba.
Sawa.
Sawa eh? Ambayo siku hiyo ilikuwepo.
Sawa.
Ambayo ndio hii
Matokeo yake afisa amekuja hapa akaungana na mwenyekiti wa kijiji, Na ile kampani yake wamepitisha jembe lile ile sehemu ambayo tumeenda kulalamikia wilayani. Tukang'oa beacon. Sawa eh? Tulipong'oa beacon, hawa majamaa akaja akachukua beacon kwa nguvu. Sawa eh? Wakawapiga na watu siku hiyo tarehe 1. Hakuna mtu wa wilayani alionekana. Jana kwa sababu upande ule ameguswa, leo wilaya nzima leo mko hapa. Tutawasikiliza mpaka hiyo Ijumaa. Lakini hii jembe tutapiga tu.
Sikilizeni.
Liwalo na liwe tutapiga.
Sikilizeni. Uweke kwenye records. Sikilizeni. Sisi tulitoa maelekezo, ofisi ya mkuu wa wilaya alitoa maelekezo. Na kama afisa ardhi alikosea, na nisikie vizuri, na kama afisa ardhi alikosea, mkuu wa wilaya alisimamisha. Na kama alisimamisha, watu kupigwa ni swala la polisi. Hamna watu walienda polisi. Hamna kesi polisi. Sasa kama yuko polisi wanataka sisi tuingilie nini?
Naomba nisikilize. Naomba nijibu hapo. Ni kwamba polisi Monduli hamwakamati watu wa upande ule hata kama wamepiga, kwa sababu mbona wako huru mpaka sasa hivi hawachukuliwa hatua na wanatupiga kila siku. Na wewe ni mkuu wa wilaya, unanyamazia nini? Unanyamazia nini ndugu yangu? OCD yupo, OCD yupo wa wilaya, ananyamazia nini? Watu wameweka, watu wanapigwa,
Na wameshachukua hela za watu, wale wameshachukua hela za watu, wanazo hela mifukoni.
watu wanapigwa kwa sababu
Kwa hiyo haya maumivu haya sio kama anapata maumivu kwa ajili ya ardhi.
Hatutaki ardhi ya kwetu iuzwe, Wala serikali hatuna imani na mwenyekiti wa kijiji wala mwenyekiti wa chama
kurejesha hela kwa wenyewe. Haiuzwi.
Lakini siku hiyo kama hajaonekana, lazima kazi hii haendelee tu kama kawaida.
wote, na ofisi tumefunga na hatufungui, hatufungui mpaka kinuke.
Jina lako nani? Jina lako nani?
Paulo.
Paulo nani?
Paulo Mwaikan. Mimi kwa jina Paulo Mwaikan. Hili swala lilianza kwa sababu ya uongozi mbovu wa kijiji cha Moita Bwawani, akiwepo mwenyekiti wa kijiji na serikali yake na mwenyekiti wa chama kata Moita. Sisi tulianza kupiga jembe, kutaka jembe la kutenganisha malisho na makazi. Ina maana mashamba na eneo la mifugo. Walivyobaini waliunda kikundi kidogo ambao wao wanashirikiana, wakapitisha maamuzi, wakabushi na miutasari, wakabushi na majina ya watu ya kwamba ni mikutano mikuu ndio ilirizia.
Watu gani hao?
Naam.
Mwenyekiti wa kijiji.
Mwenyekiti wa kijiji na timu yake ambayo ni Bruno na timu yake walianza hivyo. Walivyoanza tukaja kusikia. Tulivyosikia tukatangaza kwa wananchi kwa ujumla. Wananchi tulivyofika tukaambia mbona hatujawahi kutaka makazi. Hatujawahi kutaka chochote. Nyie mnakuja kujipangilia wenyewe. Wenye maamuzi na ardhi ni sisi. Mwenyekiti wa kijiji alitujibu, mwenye mamlaka ya ardhi ni mimi. Kwa hiyo hamwezi, yani kitoka kwangu inaenda kwa Samia. Kwa hiyo yeye ndiye ana maamuzi na siwasikilizi, nafanya ninachokitaka. Alitujibu hivyo.
Inaitwa Elia Kisiri. Tunachohitaji eneo la malisho, mtu yeyote asisogelee na mtu yeyote asiguze. Wanaotaka kukula, mimi kati ya wale serikali, mimi nilikuwa mojawapo wa wajumbe wa serikali wa kijiji. Nina miaka 30 sasa hivi nikiwa kwenye uongozi, nilikuwa mwenyekiti wa kitongoji, nikaja nikaachana naye, nikasema mimi nimeshazeeka na miaka 62 na 3 sasa hivi. Nikaja nikaacha hiyo kazi. Wakaniambia mzee, utakuwa mzee wa mshauri wa serikali hii kutokana na maendeleo yako uliyofanya kipindi kingine mpaka na leo umeendeleza, hujawahi kufanya makosa yoyote kwenye kitongoji chako. Wakaning'ang'aniza niwe mjumbe wa serikali wa kijiji. Nikakaa.
Majina yangu naitwa Bruno Joseph Molel, mwenyekiti wa kijiji cha Moita Bwawani, kata ya Moita, wilaya Monduli. Niko hapa, ni tukio kubwa limetokea jana baada ya kijiji cha Kilimatinde, vijiji vya Mirongoine wilaya Arumeru pamoja na kijiji cha Mbuyuni kutuingilia na kuja kusababisha kipigo cha watu 6. Kwanza alipigwa Askari wetu wa kata Inspector Matthew alipigwa vibaya sana, lakini cha kushangaza aliyesababisha mgogoro yule ni mwenyekiti wa kijiji cha Kilimatinde ambaye amekamatwa tayari, ameshakamatwa sasa hivi yuko kwenye gari ya polisi kwa ajili ya upelelezi zaidi, na akaenda kutoa taharuki kwenye kikao ambacho kilikuwa kinafanyika porini. Akaenda kutoa taharuki kubwa kwamba nimepigwa na wananchi wa kijiji cha Moita Bwawani ambao wanatuingilia kwa ajili ya ardhi yetu ya kijiji chetu cha Moita Bwawani. Mimi niseme tu kama mwenyekiti wa kijiji, ardhi hii ya kijiji chetu hakitaingiliwa na mtu yeyote. Tumeshafanya decamation, tumeshafanya mikutano mikuu halmashauri ya kijiji, tumeshaweka mipango bora ya matumizi ya ardhi, ambapo sasa imepelekea mpaka tuna hati, tuna kila kitu. Lakini cha kushangaza, tunashangazwa na vijiji vingine kutuingilia wakati serikali ipo. Kila kijiji kwa mujibu wa sheria namba 4 na namba 5, mwongozo hiyo ya sheria ya ardhi inatulinda katika ardhi yetu, na lazima tutaisimamia hii, hata kama ni kufa tutaisimamia popote pale. Kwa hiyo hatutakubaliana na hilo. Sisi kama wananchi wa kijiji cha Moita Bwawani akiongozwa na mimi.
Ya, mambo vipi unayenifuatilia hapa, niko kwenye maduka yetu ambayo tunauza vipodozi, lakini pia tunauza chakula. Watu wengi sana wamekuwa wakitamani kujua huu uji unafanya nini na unatengenezwa na nini. Huu uji unaleta afya kwa mgonjwa, kwa mtoto na kwa mjamzito. Kwa nini unaleta afya? Kwanza unaongeza sana hamu ya kula, lakini pia kuna wengi wanatamani kujua unga huu unatengenezwa kwa kutumia nini. Ukiuangalia hivi, hata unapopika jikoni, yani unachemka kama uji wa ulezi, lakini hauna ulezi. Huu ni unga ambao umetengenezwa kwa kutumia majani, magome ya miti, mizizi, mahindi lishe kidogo na ngano. Kwa hiyo ukiangalia unga wetu, kwanza harufu yake ni nzuri. Ukianza kunywa wewe mtu mzima, unaweza ukatamani kuendelea kunywa kila wakati. Lakini kwa wale ambao mnaandikiwa watoto wenu wanahitaji kupata lishe, tumia huu. Lakini kama unamuuguza mgonjwa, hakuna kitu kinachouma kama kumuuguza mgonjwa na kunywa dawa halafu apate hamu ya kula. Kwa hiyo tumia uji wetu wa Nifo Miracle Uji unaopatikana kwetu ili mgonjwa wako aweze kugain na zile dawa zisiwe zinampeleka. Ni Nifo Miracle Uji. Kuna kingine sasa, tumeshahudumia nao watoto ambao wamefika kwetu wakiwa na utapiamlo ambao umepitiliza kabisa, lakini kupitia huu uji watoto wanaamka, wanakuwa na nguvu na wanakuwa na miili yao mizuri ya kuvutia. Sio kingine, ni Nifo Miracle Uji ambao unapatikana kwetu. Wewe unanitizama, unataka kuwa wakala, unaweza ukatupigia tukakuletea na ukauza wewe reja reja. Sisi tunakuzia bei ya jumla, unauza reja reja. Kila mfuko mmoja usishangae ukapata faida ya shilingi 5,000. Kwa hiyo unataka kuuza, tupigie simu 0759 665555. Nifo Miracle Uji, uji wa maajabu.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.